Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Katika hatua za kuhitimisha shamra shamra za mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mwakilishi wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Shame Ali Ali amefanya ziara ya kuwatembelea wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha uzalishaji wa chumvi. Kiongozi huyo amesema lengo la kufika katika mazingira hayo ni kujionea changamoto na fursa wanazokumbana nazo wakulima hao. Hatua hiyo imejiri mara baada ya kuzungumza na wajasiriamali huko Shehia ya Chwale, jimbo la Kojani, wilaya ya Wete, Pemba.
Kuweza kuangalia changamoto ambazo zinazowakabili hawa wakulima ambao hii ni sehemu yao ya kuweza kujitafutia riziki, ambao changamoto yao kubwa hapa wanahitaji swala la umeme. Umeme kwa sababu mpango walionao ni swala la kuweza kuhakikisha katika mashamba haya pia na kuwa na wataweza kuweza kuzalisha samaki. Pia nimejiridhisha na kuweza kuiona kweli ipo hiyo changamoto. Na mimi kama kiongozi nitahakikisha changamoto hii napambana ili kuweza kuhakikisha kuwa nguzo hizo mimi pamoja na mheshimiwa mbunge tunashirikiana kwa pamoja na kuweza kuhakikisha kwa changamoto hizi za wananchi tunazitatua kwa wakati.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Ali ameitembelea maskani ya Dr. Samia Suluhu Hassan sambamba na kutoa mchango wa ununuzi wa king'amuzi katika maskani hiyo. Ukiweka kando mbali na hayo, Mheshimiwa Ali ameitumia fursa hiyo kukishukuru kwa dhati na kwa wingi chama tawala CCM kwa kuendelea kusimamia miradi ya maendeleo visiwani humo.
Lakini kwa kipekee nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kazi kubwa ambayo wanaendelea kuweza kuifanya. Na sisi adhima kubwa kama wabunge pamoja na wawakilishi ni kuweza kuhakikisha kuwa tunatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Na haya yote ambayo tunayoyafanya yamo ndani ya ilani ya chama chetu, sio kwa tunafanya nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi leo hii ndio kuona tunashuka chini huku kwa ajili ya kuja kutafuta hizi changamoto na kuweza kuona namna gani tunaweza kuzitatua.
Nao kwa baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakitoa maoni kwa upande wao wamesema.
Kwa kweli sina budi bali namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunawashukuru viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Shame Ali Ali ambaye makusudi leo amejitolea baada ya kumweleza tu kwamba na sisi ni miongoni mwa watu ambao tuna changamoto katika mashamba yetu ya kuzalishia chumvi. Ametutaka tuende na sasa hivi tupo hapa naye amekuja kuona changamoto zetu na kaahidi kwamba changamoto hizo zitatatuka.
Mimi natoa shukurani kwanza kwa kama kiongozi wangu mwakilishi, Mwenyezi Mungu amjalie kazi njema kuanzia mwaka huu wa kwanza mpaka miaka 5, na aendelee kuwasaidia wananchi. Na nashukuru.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman na hii ni Rada Online TV Pemba.